Bana, ni siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 9. Bana, kama tulivyopewa taarifa na Harmonize kwamba ni miezi sasa ya kwake yeye binafsi kuweza basi kujikusanyia maokoto yake kupitia shows tofauti tofauti. Bana, hii ni show ya kwanza ambayo imeanza mwezi Septemba. Bana, kaa ukijua kabisa Harmonize kwa muda huu katika stage ili uweze kumpata lazima uwe na zaidi ya milioni 100. Bana, Harmonize akija kitumbuiza katika sehemu yako lazima umaarufu uwepo, lazima klabu hiyo au tamasha hilo basi liweze kukulipa, kwani ni msanii mwenye uwezo mkubwa sana katika stage, lakini pia ni msanii mwenye umaarufu mkubwa sana. Ameshafanya kazi na watu mastaa tofauti tofauti nje na ndani ya nchi. Bana, itambulike kwamba Harmonize katika siku za nyuma kidogo tu amefanya remix ya Single Again na msanii Ruger kutoka katika tawi la Mavin ambalo linaitwa Joslin, ambako huko ndo akina D'banj ambao ni watu wakubwa sana waliokuwahi kutikisa ulimwengu kwa kutumia ngoma zao katika kipindi cha 2017 mpaka hapo 2010 walikuwa wanaishikilia dunia kwa jinsi walivyokuwa wanaimba kulingana na tamaduni zao na mziki wao ulivyokuwa mkubwa. Bana, itambulike kwamba nchi ya Nigeria kwa hivi sasa basi wanatukimbiza sana katika swala zima la mziki, na ndivyo hivyo hata hivyo basi show zao zinakuwa zina uwezo mkubwa wa kuweza kumlipa. Kwa hivi sasa tangu Harmonize atoke katika lebo ya WCB amekuwa more expensive. Ni sasa ni dakika kama chache tu zimesalia ili iende kuanza show hiyo ambayo basi inategemewa na inatarajiwa basi kufanyika katika viwanja vilivyoko Arusha. Arusha huko ndipo Harmonize ataenda basi kwenda kuwakilisha lebo nzima ya Konde Gang. Bana, mameneja tofauti tofauti na mastaa tofauti tofauti watakaoenda kujumuika na Harmonize katika show hiyo watakuwa listed baada ya muda kidogo. Bana, itambulike kwamba katika kipindi cha nyuma ambako Harmonize alikuwepo katika lebo ya WCB, basi ulikuwa ni ngumu sana kuweza basi kuwachukua na kwenda kuperform katika sehemu yako kwa gharama ambazo kwa hivi sasa basi ni kubwa zaidi. Bana, itambulike kwamba Harmonize tangu atoke katika lebo ya WCB kwa hivi sasa basi ni miaka 5. Diamond anapozidi kuzeeka basi naye ndipo hapo hapo anapata nafasi ya kuinua kichwa chake juu na kufanya yale ambayo ni makubwa zaidi siku hadi siku. Muda kwa Diamond sasa hivi naona kama anazidi kuchechemea, maana Wasafi Festival ameweza kuizima kwa show moja tu ambayo ni siku ya leo. Bana, itambulike katika siku ya leo basi Harmonize ana show nyingine katika viwanja vya Masaki huko jijini Dar es Salaam. Bana, huko jijini Dar es Salaam basi ambako Aslay ndio atakayekuwa kiongozi au mwenye show hiyo ambayo basi ambao watakuwepo katika show hiyo ni mmoja basi mmoja wapo atakuwa ni Harmonize. Bana, itambulike kwamba show ambayo iko Arusha ni show ambayo ni ya Harmonize peke yake, lakini show ambayo iko Dar es Salaam ni show ya Aslay, Nandy pia na msanii mwingine kutoka katika tawi hilo hilo la Rooftop ambaye anajulikana kama Young Lunya. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.